Kinachoendelea Israel ni kama vile wanatapatapa, wanaomba msaada. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mahojiano yake na The Wall Street Journal ametangaza masharti matatu kwa amani kurejea katika ukanda wa Gaza. Yaani kwamba watakapofanya hivi Gaza, basi wao vita imeisha. Sasa masharti yenyewe ni kama ya kipuuzi sana, kwa sababu Israeli wanajiona kama wao ndo miungu, kama wao ndo miamba, kama wao ndo wanaomiliki dunia, kwa sababu kinachofanyika kule Gaza ni uonezi wa hali ya juu. Masharti yenyewe aliyoyatoa ni kwamba cha kwanza amesema Hamasi lazima iondolewe. Hamasi lazima iondolewe. Yaani wako kwao wanatakiwa waondoke. Lakini cha pili amesema lazima isiwe na jeshi. Sasa yote hii ni kwamba waondoke waweze kuichukua ile eneo la Gaza walimiliki wao. Alafu cha tatu, jamii ya Wapalestina lazima ipunguzwe itikadi kali. Yaani lazima ipunguzwe. Sasa ipunguzwe kivipi? Na maana watu wafe au wawaue zaidi au watoke katika ile eneo waende sehemu ambalo sio ya kwao. Ni masharti ambayo ni ya kipumbavu sana kwangu mimi binafsi, kwa sababu Wakristo ambao hawajaelewa vizuri kuhusiana na hivi vitu inaendelea hapo wanaweza kawa wanahisi kwamba basi Gaza ni wakorofi au Wapalestina ni wakorofi, yani hao Wafilisti ni wakorofi, kitu ambacho sio kweli. Ukiangalia vizuri Israel ndio korofi sana sana na wanaionea kabisa eneo la Gaza. Mtazamaji, kwa haya masharti ya kwamba lazima iondolewe Gaza, alafu la pili kwamba lazima kusiwe na jeshi na jamii ya Wapalestina lazima ipunguzwe. Haya masharti kwako unayachukuliaje? Ni kwamba wamekosa nguvu, wameshindwa kuendelea na vita mpaka ameinuka kwamba waongee, au imekuwaje? Tuambie kwenye comment hapo mtazamo wako nini juu kinachoendelea Palestina na Israel, kwamba Israel imeshazidiwa nguvu sasa wanaanza kuomba po. Tuambie kwenye comment. Asante.